Haya basi, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye tunampatanisha ni huyu shabiki anasema, morning Gidi na Ghost, mimi naitwa Junior Mchungi, anasema natoka Busia, nataka kupatanishwa na mpenzi wangu anaitwa Stella, ana miaka 25 pia, na tumekuwa kwa uhusiano chini ya mwaka moja, na ndio tunapanga kuingia maisha pamoja. Nilikosana na mpenzi wangu last week aliponiomba fare ya kutoka Nairobi kuja nyumbani. Na mimi sikuwa na pesa ya kutosha, so nikamtumia ile kidogo nilikuwa nayo. Hiyo ni kama hakufurahia, na kwa hivi sasa mimi niko Busia na yeye ako Kitale, na akanipatia namba yake pale. Haya, kwa hivyo ningependa kumpigia Junior atueleze masabu yake na tuone vile tunampatanisha kitengo cha patanisho.
Followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba Junior, tafadhali shika simu yetu
Thank you.
ili tuone vile tunawezesha kupatana.
Hello,
Hey, Junior, habari ya leo?
niko salama, labda wewe.
Niko salama sana, nimeona ujumbe wako. Hebu tueleze tu kwa ufupi nini ilitokea kati yako na huyu mpenzi wako?
Huyu mpenzi wangu kuna wakati amekuwa Nairobi, ni kama akaniambia anataka fare kutoka Nairobi aende nyumbani kwao Kitale.
Kutoka Nairobi kwenda Kitale.
Yeah. Na hiyo wakati sikuwa na pesa ya kutosha, nilikuwa nayo kidogo, nikamwambia hebu niwaje nikutumie hii, alafu ukope kwa mtu, ukifika nyumbani nitajua nitafanya, alafu turudishe. Sasa hiyo nikamtumia yenye nilikuwa nayo hiyo jioni, akaniambia kuna anakata tiketi, nikamtumia yenye nilikuwa nayo. Kwa nilisema nilimtumia, hajai ongea na yeye tena. Nikifika simu yangu iko busy but iko on, lakini inasema ati iko busy. Nikapika na private number bado inasema iko busy.
Kwa hivyo ulimtumia pesa ngapi?
Nikamtumia 3, ilikuwa 320,
Hebu ongea kwa sauti ndugu yangu tukupate vizuri. Ama weka simu.
nilimtumia 320,
Ulimtumia 320,
nikafuatisha nikatuma 190.
190, 320 plus 190 hiyo ni ngapi?
410.
410.
Ni 510.
510
410, 510, yeah,
in total.
in total.
Kwa hivyo hakuwa ameridhika na hiyo pesa ambayo ulikuwa umemtumia.
Ni kama
Hebu ongea kwa sauti ndugu yangu. Unajua ukiongea kwa sauti ya chini tutakupata vizuri eh?
hakuwa ameridhika na hiyo pesa nilimtumia. Yeah.
Okay, kwa hivyo tangu tukio lifanyike hajashika simu zako.
Hajawahi nipigia simu, hajawahi shika simu yangu.
Na hiyo pesa pia hakurudisha.
Nikimpigia
Hiyo pesa pia hakurudisha.
Hakurudisha. Mimi nilikuwa nimemtumia tu atumie huko. Yeah.
Na unasema tukimpigia?
Mimi nikimpigia simu yangu inasema ako busy, inasema ako mteja. Yeah.
Na uko sure huyu mpenzi wako alikuwa anakupenda kweli ama alikuwa anakutumia tu ndugu yangu?
Alikuwa ananipenda.
Uko sure?
Yeah.
Kwa sababu mtu ambaye anakupenda afai kunyamazia hivyo na umemwambia hiyo ndio pesa ambayo uko nayo. Unless kama uko na pesa lakini ulikuwa unamnyima.
Hapana. Sasa nilikuwa namnyima. Hata akiwa huko Nairobi kuna mambo yenye alikuwa anasomea huko anapanga kutoka. Sasa nilikuwa namshughulikia. Sasa sikuwa namshughulikia, nilikuwa namshughulikia. Yeah.
Unajua saa zingine mwanadada anaweza jua huyu ako na pesa lakini anakataa tu, lakini najua ako na pesa.
Hapana. But alikuwa ananipenda.
Kwa hivyo okay, kwa hivyo ulikuwa unataka tukusaidie namna gani? Ulikuwa unataka tumpigie ili
Tuone umpigie tuongee naye tuone msimamo yake iko wapi, ameamua aje tu.
unataka kujua msimamo wake eh?
Yeah.
Haya, naomba uweke simu karibu na mdomo nitakaporejea ili tukupate vizuri ndugu yangu eh?
Sawa.
Haya, usikate simu, wacha tumtafute huyu mpenzi wako tusikie kama alikula fair ama kuna uwezekano bado anakupenda. Mpenzi wake ambaye anasema kuna wakati alimuitisha fare kutoka Nairobi hadi Kitale na kuwa na pesa kutosha, alimpatia around 510. Na anasema baada ya pale ni kama mwanadada alikasirika na hadi wa leo hajaweza kupokea simu zake. Kwa hivyo angependa tuweze kumsaidia aweze kujua msimamo ni gani. Lakini mara nyingi ikiwa mwanadada hawezi kuelewa hali yako ya kifedha, hapo ni red flag. Hapo namna gani Ghost Mulee?
No, ni muhimu sana Gidi.
Eti wewe uko na kitu kidogo leo ana assume kwamba unafaa kumlipa yote ama kumpatia yote. Hapo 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 na hapana. Lakini wacha tujaribu, labda ako na side yake of the story, tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Alisema anaitwa Stella. Kwa hivyo wacha tumtafute Stella.
Yes.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Kwa hivyo tunamtafuta Stella ili tuone kama wataweza kupatana na Junior. Na unajua kwa umri moja 25 25.
Yes.
Haya. Kwani hata sisi Stella ametuweka kwa hiyo
Please enter your password followed by the pound key.
kwa sababu alikuwa anatuambia hiyo akipiga hiyo simu inalia tu, lakini
Thank you.
inalia ni kama iko busy, na hata ndio naona ni kama sisi pia tumewekwa.
You have dialed the wrong number.
Ai, hii ni wrong number kweli, haiwezi kuwa wrong number. 07, ngoja nirudie tena.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Okay, wacha tujaribu tena kumpata Stella.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Namba iko busy. Naomba Stella kama anatusikiza ashike simu yetu.
Si ndio hiyo sasa?
Na inakareza lakini nasema iko busy. We, tunajaribu kumpata Stella. Stella, naomba ikiwa unatusikiza tafadhali shika simu yetu.
Please enter your password followed by the pound key.
Sisi hatuna ubaya wote na wewe, tungependa tu kujua msimamo wako.
Thank you.
Huyu jamaa anasononeka sana, roho yake
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
unasikia inasema busy.
Safaricom is for you.
Inasema busy alafu inalia. Hiyo ndio gani bwana Mulee?
Mi sijawahi kuona kusikia hita hiyo. It's the first time nasikia kitu kama hicho.
Ama hii ndio Daddy Junior alikuwa anajaribu kutuambia. Haya, huende ikawa Stella patikani. Junior,
Yes.
tunajaribu kupiga namba ya Stella, inasema iko busy alafu tena inalia tena.
Yeah. Hivyo tu ndio wewe inafanya.
Oh, hivyo ndio pia nakufanyikia.
Eh,
Kwa hivyo ni kama ameweka setting fulani.
ni kama ameweka setting fulani.
Wanasema ati ikiwa hivyo she's on another call.
Yeah, lakini hata kama kwa another call, lakini unaweza kuwa another call 24/7, 24 hours. So umesikia hata nani pia anasema yeye pia anytime amempigia inasema hivyo.
Inakuwa hivyo.
Huende
Zote tu namba zake zote tu.
namba zake zote.
Nikipiga tunasema tu hivi vile nakuambia. Nyingine naipenda vizuri, nafika mahali na katika nasema ako mteja.
Na wacha nikuulize ndugu yangu, umejaribu kumtafuta kupitia watu wa karibu naye, labda kama marafiki ama ndugu yake, dadake ama watu wa kwao?
Nimejaribu leo asubuhi Nimejaribu kupika na mama. Sasa mwenyewe alikuwa anajua naongea na mama yake. Pia akaenda kwa simu ya mama yake akaniblock.
Akakublock kwa simu ya mama yake.
We.
Sasa vile nimepika na private number na mama yake akashika simu. Nikamuelezea, nikamuuliza shida ni msichana alifika salama, akaniambia alifika salama. Nikamwambia ama kuna shida, na akaniambia hakuna shida yoyote ameona. Poa.
Hello?
Hello.
Ehe, tunakusikiza, tunasema?
Nipigie mama yake simu leo asubuhi, nimepika ya nyingine nikapika na private number. Sasa
Mama akasema nini?
akaniambia tu wako salama, ataona chambo yoyote, msichana alifika tu vizuri. Akasema, nikamwambia waje nimtafute tena kwa simu yangu, juu mimi napika kwa simu yake iko mteja inasema iko busy. Akasema na simu yake ako tu naye, hajaona shida yote ya simu.
Kwa hivyo hukuweza kuongea na msichana.
Sasa sijui shida iko wapi. Si kuweza kuongea na msichana.
Hebu ongea kwa sauti ndugu yangu bana. Unajua pia ukiongea kwa sauti ya chini hivyo pia inakuwa ni tatizo ndugu yangu. Najua unasononeka lakini jaribu tu kuongea kwa sauti eh.
Nimeongea na mama yake but si kuweza kuongea na msichana.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo. Producer ananiambia nijaribu tena kwa sababu ni kama anapatikana.
Please enter your password followed by the pound key.
Wacha tujaribu tena kumpata Stella.
Thank you.
Na Stella ikiwa unatusikiza tafadhali.
The number you're trying to reach is currently.
Hello? Hello? Stella.
Yes.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Nilikuwa nataka kujua kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Hmm?
Alikuwa anataka kujua msimamo wako ni gani. Umemwacha ama afanye namna gani?
Mgani?
Huyu jamaa anaitwa Junior Mchungi.
Hmm. Mi sitaki stori zake juu ni mwongo.
Kuna vile alikukosea eh?
Sitaki stori zake mimi.
Ati utaki stori zake.
Haya, mi sitaki mtu mwongo wa kuniwaste mimi.
Hebu ati?
Mi sitaki mtu mwongo mwenye anaweza niwaste. Serious. So acha atafute mtu mwingine.
Oh, ni mtu mwongo. Kwa hivyo amekuwa akikudanganya.
Ah, mi sitaki mtu mwongo. Hata kama akapa amesikia, mwambie mi sitaki mtu mwongo mwenye ananiwaste.
Okay, kwa sababu yeye ametuambia eti ni fare ndio hakuwa nayo ya kutosha, akakupatia around 500 na ni kama hiyo ndio ilikukasirisha, ama kuna mambo mengine ametudanganya.
Ah, yeye anajua kitu anaongelea. Mi sitaki mtu mwongo.
Hutaki mtu muongo eh? Kwa hivyo uongo yake ni si mambo ya pesa, ni mambo tofauti.
Mm.
Uongo kwa mfano eh?
Mambo ya pesa. Hata si mambo na pesa.
O, si mambo na pesa.
Mm.
Alikudanganya namna gani?
Sasa unajua ni nini Gidi? Mtu akiongea ukweli ni Yesu ataongea ukweli, lakini sasa yeye hataki kusema mambo yake open, nataka nimpende. Sasa aje?
Hana uwazi.
Ana uwazi. So acha tu akie atafute mtu mwingine. Mimi nisha give up. Mi sitaki stori zake.
O, usha give up na hutaki stori zake eh?
Sitaki stori zake, acha kitu.
Okay. Junior,
Yes.
ulikuwa unataka kusikia vile msimamo wa Stella.
Hata nishamwambia, nilishamwambia, sijui anajisumbua na nini.
Yeah.
Oh, ulishamwambia.
Haya, sijui hata anawasumbulia nini, na nishamwambia.
Oh, kwa sababu yeye ametuambia huwa anajaribu kupiga simu yako lakini hainini, haushiki simu zake.
Nilimblock sasa na nataka kumshikia, nilishamblock kila mahali hawezi nipata mimi.
Oh, ulimblock kila mahali.
Ah, so acha yake maisha yake na mimi nikae maisha yangu.
Okay. Ghost.
Hello.
Anyway, Junior,
Yes.
umesikia vile Stella amesema?
Hebu nataka tu aniambie makosa yangu ilikuwa tu wapi. Unajua sasa mimi anasema mimi ni makosa na sijui penye makosa yangu.
Yaani nilikwambia sitaki stori zake, mimi nakupost na
Amesema makosa yako ni kwamba hataki mtu muongo, ni kama una uongo nyingi kulingana na vile amesema.
Gidi, hebu kitu aje nikuulize.
uongo nini? Pesa ni
Wacha niambie tu uongo yangu ilikuwa wapi. Kuna time amekuwa Nairobi, mimi nikauza gasi yangu, nikauza mattress, nikamtumia pesa ili ashughulikie mahitaji yenye alikuwa anataka. Sikuwa na pesa hiyo wakati. Nikamwambia nikipewa pesa nitakutumia usifanyie mahitaji. Alafu tunafanya kazi, baada watanipea pesa. Ananiambia pesa watanipea zote za mwezi 2 tarehe 3. Nilimwelezea tu hivyo. Sasa sijui shida mimi ni uongo sio wapi kweli.
Wacha kudanganya kina Gidi.
Stella, si umwambie tu uongo yake ni gani, kwa sababu nasikia anasema aliuza gas, eh?
Niliuza gas, nikauza mattress.
Mwambie
Ukauza maka mattress.
Aliniambia
wao wanadanganya Gidi.
Eh?
hapana Gidi.
Kwani aliuza macho analala kwa nini? Aliuza gasi anapikia nini?
Nilikuwa
Anawadanganya.
kusema mimi hata nakulanga kwa hoteli sikulangi sahi kwa nyumba. Niliuza gas.
Cheki fanya hivi, hata kusumbua tu kwa redio. Cheki fanya hivi, nilikwambia acha kunipigia simu, shughulika na maisha yako, sawa? Na nilikwambia tena wacha kuposti posti mtoto wangu kila mahali. Huyo mtoto ni wangu si wako, nonsense. Wacha kunisumbua na wacha kupigia kina Ghost simu na kuwasumbua.
Sasa Stella, wacha tu nikuulize swali kweli.
Nilishakwambia nini bado unanisumbua?
Huu mtoto ni
Si
Sasa nimekosea nini?
wenu.
Nasema mimi nimekosea. Nimekosea nini kweli?
nimekuambia wacha kunitaki mtu mwongo kwa maisha yangu, na nilikuwa na mwongo.
Mimi hakuna be
Beta mtu aseme ukweli, cheki acha kuniita jina.
hakuna kitu
Beta mtu aseme ukweli na ukweli yake ikuwe ukweli.
mimi
Mbona unakaa kuko mkora, itakusaidia na nini wewe bado tu mtoto mdogo? Acha kunisumbua.
hakuna kitu mimi nimekufanya. Mimi kweli nakueleza kila kitu tu, ninakueleza kitu ya ukweli. Mwenyewe unanisema hivi, kama nilivyofanya hivi ninafanya. Kwani saa hiyo nikeuka unaanza kunifanyia hivyo?
Okay, Junior, Stella ashakata simu.
Kwa nini? Yes. Unajua huyu msichana hata si mara ya kwanza ati oh, kuna watu time nilikuwa na yeye, kuna boy fulani akanipigianga simu akasema huyo msichana ni huyo, yeye anakuja kulako tu pesa na anakuacha. Sasa sijui wasichana hao kweli.
Kwa hivyo inaonekana huo ndio mtindo wake.
Just imagine akanipigia simu, amekuwa Nairobi, umejua kuna vitu anasomea Nairobi, anataka kwenda Saudi Arabia. Na akaniambia sina, alikuwa hana chakula na mimi sikuli, natoa na nchinyima tu, natoa pesa yangu namtumia. Nauza gas kwa nyumba nikamtumia, nikauza mattress kwa nyumba nikamtumia pesa.
Nani, Junior, hapo ulifanya makosa sana.
Pesa tu nakuja.
Hapo ulifanya makosa sana.
Nakuja.
Kama ushajua kwamba huu ni msichana ambaye anapenda tu pesa hivyo, hiyo already ni red flag. Na hata vile anazungumza ni kama hata ashakudharau.
Sawa.
Nimesikia hapa akisema ati na wewe mtoto mdogo na mkorika moja. Unajua hiyo ni madharau sana mwanamke akakwambia hivyo. Ati na wewe mtoto mdogo.
Mama yake mtoto, kuna mtoto amekwanga, kuna mtoto ako shuleni ako grade 1.
Ni
Mama yake amekwanga ananipigia simu ananiambia mtoto amefukuzwa pesa fulani ya vitabu, natumana pesa wananunua vitabu. Mtoto amefukuzwa pesa fulani, natuma pesa. Mtoto ni mgonjwa na watumia pesa. Hakuna kitu yenye nasema maybe na wadanganya.
Huu mtoto si wako, ni mtoto wake.
Si wangu, but mimi niliamua kufanya aje kumlea kama wangu.
Ai ndugu yangu bana, Junior, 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 Junior.
Hmm?
Junior, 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 Junior.
We.
Junior, ilionekana huyu mwanamke alishagundua kwamba wewe unampenda sana na uko na roho ya kutoa, akakugeuka, akakugeuza benki.
Yeah.
Umekuwa equity.
Ni mradi.
You are a member. Eh? Yaani kazi yako tu ni kutoa pesa. In fact, unafaa kuwa hata unasherehekea kwa sababu huyu mwanamke amekuondokea. Mwanamke kama huyo haufai, ati?
Sasa unajua Gidi ameniacha, but kama vizuri wacha ameniacha kwa huzuni, lakini sasa kitu yenye mimi mwenyewe nilimuelezea. Of course mimi na sijui nikwambie tu nini. Naenda kumharibia maisha yake, hakuna vile atafanikiwa kwa maisha yake. Nilikuwa nimeshamuelezea.
Unamharibia kivipi tena?
Sasa mimi kuna vile mimi mwenyewe nimejua.
Junior, acha kuongea hivyo ndugu yangu bana. Acha kuongea hivyo.
Sasa hivyo ndio nimemaliza.
Utamharibia maisha kivipi? Wachana mwana huyu, in fact wewe unafaa kuwa unasherehekea kwamba huyu, hii ilikuwa ni gharama.
Mimi hivyo ndio
Labda huyu mwanamke ambaye anakunyonya tu mpaka unauza mattress na gas, amekuondokea bado unalia ndugu yangu. Eh?
Ai.
Wewe unafaa kuwa unachukua kama hii kama lesson. The next woman ambaye utakutana na yeye asiwe wa kukunyonya nyonya. Eh? Na ukuwe na limit. Mwanamke ambaye hata hujamuoa bado una sacrifice mpaka unauza gas na mattress. Eti unamlisha mpaka unalisha mtoto wake na hujamuoa hata. Ndugu yangu hapo ulifanya vibaya.
Namlipia simu kila siku 110.
Unamlipia mpaka simu.
Namtumia asubuhi, namtumia pesa ya breakfast, namtumia pesa ya lunch, jioni namtumia pesa ya supper.
Ai, 110. Ehe.
We.
Unamtumia mpaka lunch na supper.
Yeah.
We.
Alafu bado anakuja na kuita wewe mtoto mdogo wewe.
Sasa ananiita mtoto mdogo. Sasa waje niende nimuonyeshe. I hope alisikia story, waje nikwambie kitu. I hope alisikia huyo mwenye alikuwanga magistrate wa huyo mwenye anaitwa Tarot huyo.
Fanya hivi ndugu.
Sasa naenda kumfanyia.
Okay, usitishie mtu hewani kwa sababu hiyo itakuwa police case ndugu yangu, eh?
I will swear.
Kwa hivyo usijaribu kutishia mtu hewani.
Hili
Mimi kama ni wewe ningetulia, mimi kama ni wewe ningetulia, hata ningefurahi kwa sababu huyu mwanamke angekupeleka mahali pabaya.
pia namtishia.
Vile amekuondokea unafaa kuwa unafurahi na utulie, upate mwanamke ambaye atakupenda bila pesa.
Sasa unajua aliniambia sasa aliniambia time nitamwacha ataenda kunirock. Sijui hao wanaitwanga tu wakabarasi wa Isuha huko. Sasa pia mimi niko kwa hiyo same race, tuna run sasa sisi wote.
Atena kufanya nini?
Tuone nani mwenye ata make decision ya kwanza mbele ya mwingine.
We. We.
Unajua sijasikia hiyo kitu umesema. Atakufanya nini?
Aliniambia time nitamuacha ataanza kuhakikisha amenimaliza.
Atakumaliza.
Sasa ndio nataka tuone huu nani atamaliza mwingine first.
Stella vile anaongea hata vile anazungumza ni kama hata labda kuna mtu mwingine. Vile anazungumza yeye hata mambo yako hataki hata kidogo.
Ajali.
Wewe hii mambo ya kumaliza natokea wapi tena bwana Junior?
Sasa mimi nitaachana na yeye, lakini
Okay. Najua ni ngumu sana vile ulikuwa unampenda, lakini mimi ningependa kushauri Junior, tulia, kaa chini, jiangazie, angalia maisha yako ya mbeleni.
siwezi mwacha nafasi.
Bado wewe ni mdogo kama vile amesema, una miaka 25, yeye ana miaka 25. Bado una nafasi ya kupata mwanamke ambaye atakupenda bila vikwazo ama bila mambo ya pesa, ndugu yangu. Sawa?
Yeah.
Haya, kwa mengi zaidi napatiwa na jambo ya kupatia ushauri, eh?
Sawa sawa.
Haya, sawa sawa, uwe na siku njema. Jamaa kwa amependa sana.
Ah, hiyo ni kupenda zaidi bana. Breakfast, lunch na dinner.
Nalipa mpaka simu.